Mtazamaji, turejelee taarifa kuhusiana na maporomoko kule Elgeyo Marakwet ambapo familia za waathiriwa wa maporomoko hayo, mtazamaji, ya Chesongoch zinaendelea kutoa simulizi za uchungu kuhusu kuwapoteza wapendwa wao, baadhi zikipoteza zaidi ya watu wawili wa familia moja. Mwanahabari wetu Steve Keter bado anapiga kambi katika eneo hilo ambapo zaidi ya watu 30 wamefariki kutokana na maporomoko hayo ya mapema Jumamosi iliyopita.
Emmanuel Kemboi alipoteza watu wanne katika familia yake, mamake mzazi na watoto watatu wa dadake. Anatuelezea jinsi kwa bahati alivyofanikiwa kumwokoa dadake usiku wa mkasa huo.
Nikapata mama na hao watoto wa tatangu wamesha sombwa, na tatangu alikuwa ametupiwa hapo kando, alikuwa karibu ajitupie tena kwa maji, lakini nikakimbiza tu, alafu nikawashia moto, alafu nikapiga nduru, watu wakakimbia kunisaidia.
Kemboi na kakake Raymond Kibor wanatuelezea kuwa wametafuta miili ya wapendwa wao kwa siku ya nne sasa bila mafanikio.
Saa hii tumepata tu mashangao na bado tunaomba Mungu tu atuonyeshe mili ndio tusike kama wale wengine.
Unaelewa hata kwa kilugha ya Marakwet ni ngumu sana kufanya mazishi kwa mtu mwenye hujawahi muona, hayuko kwa sanduku. Sasa utafanyia nani? Juu ungeona hata yeye ungeridhika na useme at least moyo itakuwa imefunguka. Sasa saa hizi tukifanya tu hewani utakuwaje?
Selina Chepkemoi alipoteza watu sita katika familia yake, wakiwemo wazazi wake na mwanawe. Anasema kuwa aliepuka maafa hayo kwani siku hiyo alikuwa amesafiri.
Nimepoteza baba, mama, ndugu yangu, shemeji, msichana yangu na anti yangu.
Licha ya kuwa Selina amefanikiwa kupata miili ya jamaa zake wote, anakiri kuwa huzuni umemlemea.
Nikikumbuka nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Hakuna nyumba, hakuna kila kitu.
Sasa waathiriwa hao wanaiomba serikali na wahisani wengine kujitolea na kuwasaidia. Wingu la simanzi limezidi kulemea jamii hii ya Chesongoch, huku wengine wakingojea kwa matumaini kupata miili ya wapendwa wao. Wengine hawajui waanzie wapi, kwani wamepoteza idadi kubwa ya jamaa zao. Steve Keter, NTV, nikiwa kaunti ya Elgeyo Marakwet.